Dingi vipi?
Hiyo yenyewe. Lakini mango mimi jana mango
Yeah.
kanichania mwanangu.
Ah,
Hebu tuone kwanza.
Si unaona?
mwanangu mimi.
Kanichania afu mmoja tu mwanangu, afu nikaona kanipige mahela, si unajua?
Ah, dingi yani mimi hapo hivi ukitiki huu hapa huu. Ah, dingi ukitiki huu hapa ila babake huu.
Hatari sana mwanangu.
Sasa naenda kumwagilia moyo dingi.
Ila poa tu mbona mwanangu.
Uhakika man. Bora dingi na wewe vipi? Una yani wewe kila siku ukibeti yale unapata unachukua kaka yaka hapa kana kusevu nini saka dingi? Unakuwa kaa wazee mwanangu afu cheki sa chini hapa hivi yebo.
Maisha yangu ndo naenda haya.
Ueleweki. Wewe mcheki mshikaji wako alivyo hivi afu cheki na mimi hivi dingi vipi?
Ya?
Unatuaibisha hapa kijiweni mani. Vipi tena?
Maisha yafanani na siku moja.
Ah, dingi unayumba, una familia, una nini, una nani hiki kisimu hichi hapa cha nini hichi? Eh? Cha nini hichi?
Au sio?
Hichi.
Mwanangu nao unazinga, mbona unamponda mwanetu? Afu naye mbona kaka kama kijinga jinga mwanangu. Hata piga hata ngumi hapo mwanangu.
Mdogo wetu muda umiza wewe.
Ah, anayumba mwanangu, hata kama unavaa hivi kwani si wewe tu. Eh?
Sio.
Maisha gani haya kuchunguzana watu wa kiume kama wanawake?
Ah. Mimi hapa nishafiri mkeka wangu afu mnaita za kuleta hapa.
Unaona mwanangu kwamba huyu mwamba anayumba.
Lakini mkaushie mwanangu.
Ila uhakika man, sio anatumia kaka kiswaswadu hichi mani anatumia vipi tena mani unayumba penye ukweli tunasema ukweli.
Tura tura tura.
Vipi dingi? Unayumba mani.
Au sio?
Ah, mwanangu cheki mkeka unavyoenda mwanangu.
Oya mwana, oya. Umeona? Mimi namweka huyu hapa Madrid.
Weka Barcelona.
Atanichania mwanangu.
Hao ndo wakali wakali je hao.
Atachana.
Ah, mwanangu mkeka umani huu. Yaani mwanangu hapa ukiisha tu mwanangu, yaani huyu ukitiki tu.
Oh, cheki mwanangu. Wase imeshinda mwanangu si hela hiyo.
Ah, mwanangu hii hela kabisa man.
Cheki mwanangu.
Tuko wote.
Wenye.
Alafu mwanangu
Ni mara ngapi nimesema hapa sitaki mkae?
Si tuna beti baba.
Mnabeti, mnavuta bangi, mnabeti.
Si unaona mzee hapa tuna beti haki ya Mungu.
Hivi nyie kumbe hamnijui eh? Hamnijui vizuri, nimesema sitaki kabisa mkae hapa vijiweni.
Kwani baba utatufanya nini na tumbo lako hilo baba?
Ndakufanya nini na tumbo langu? Unijui eh? Unijui eh?
Sikujui kwani unaitwa na Kingwendu au?
Ah, Kingwendu mjui kazi yangu nyingine ni ipi? Mnaona kama Kingwendu mjui kazi yangu. Sasa mimi ni mtu wa serikali.
Kwa hiyo
Muondoke hapa. Sio kwa hiyo mtoke, sitaki kuwaona hapa.
hapa kwako.
Ah, mnijui.
Kwako?
Asubiri.
Toka hapo bwana.
Watufanye yetu babu.
Ah.
Watufanye yetu babu.
No, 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 no.
Tufanye yetu.
Is very bogus of your life. Inabengwe. Na sitaki nimuone mtu akae hapa. Na nikiwakuta tena siku nyingine kazi mnayo. Yeah. Mimi ndo shafisha mtamu, shafisha mapumbavu. Mimi ndo mkoloni.
Sijamwagilia mboga na siku mbili. Hatari sana. Itakauka na jua lipo kali.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe kazi yako ni nini?
Kazi yangu mimi ujumbe.
Ujumbe gani unaofanya wewe?
Kusuluhisha kesi za wananchi.
Wewe kazi yako huijui. Wewe majukumu yako huyajui. Pale kuna shimo pale kwa Mkorogombe. Shimo lile limezama pale vifaranga 38. Vifaranga vimezama pale. Umeua vifaranga 38. Mjumbe umekaa tu. Leo kafa kifaranga. Kesho katumbukia mlevi kama wewe. Inakuwaje?
Kwa hiyo mzee mimi mlevi.
Sio mlevi, nakutolea mfano. Angalia majukumu yako uliyopewa na serikali. Wewe kama mjumbe huwezi kukaa kama zindiko tu. Angalia utafukuzwa kazi muda si mrefu. Yeah.
Kwani wewe ni nani mzee wangu?
Usitake kujua mimi ni nani. Mimi ni mtu wa serikali. Mimi niko serikalini, huwezi jua. You never know my friend. Kwa hiyo la msingi angalia sana, tembelea tembelea huko, uangalie sehemu zilizokuwa chafu urekebishe. Ikiwezekana wewe ndio ufanye usafi kama mjumbe, utoe mfano kwa wananchi wako. Unaona bwana, sio unafanya usafi tu kutandika kitanda naye na kuvaa boxer. Uangalie na wananchi wako na wasafi. Ndio kazi ya mjumbe. Sio kusuluhisha kesi tu mtu na mume wake sio wamegombana. Wewe mjumbe lazima ufuate majukumu yako ya ujumbe. Acha ujinga wewe.
Sasa kipindi hicho mimi nafanya usafi, wenyewe wananchi wanafanya kazi gani?
Nakuuliza tena, unakumbuka mwaka fulani kuna walimu walipigwa bakora kwa uzembe wa kazi?
Usinitishe kwa lolote, mimi nimechaguliwa na wananchi, sio na wewe.
Wewe kumbe jeuri eh? Sasa leo nakuadhibu. Mpumbavu mkubwa wewe.
Umwadhibu nani wewe?
Nazibu pesa yangu. Yaani wewe hujui kumbe, yaani unajivunia, unasema umechaguliwa na nani?
Nimechaguliwa na wananchi, sio na wewe.
Narudia tena kwa mara nyingine. Ni hivi, unakumbuka mwaka fulani walimu walipigwa bakora kwa uzembe wa kazi? Leo nakuadhibu kwa uzembe wa kazi. Leo nakuadhibu.
Mzee, unapiga dako mzee.
Pumbavu mkubwa wewe. Mpuuzi mkubwa wewe.
Unakuwa mzembe mzembe, unaajiriwa na serikali kila mwisho wa mwezi mnakula mihela. Halafu unaita uzembe uzembe. Mimi niko serikalini ndio utajua mimi ni nani? Pumbavu. Mimi ndo mtambo kurekebisha maisha na mtambo kurekebisha tabia. Eti mimi nimechaguliwa na wananchi, nimechaguliwa na wananchi. Wananchi wa Nyoro. Huyu analima lima hapa huyu. Ngoja nimuletee unoko kwanza. Wewe kijana, hebu njoo kwanza. Mtu wa serikali anakuita, hebu njoo kwanza hapa. Unaitwa na mtu wa serikali. Hapa kisa cha mipaka.
Oh.
Maraba. Sasa wewe unaitwa na mtu wa serikali bado unapuuza puuza tu.
Hapana mzee, si nimekuja mzee.
Hapo vipi?
Hapa nilikuwa nafanya fanya nani, napalia palia makoti nini nipate kisamvu.
Sasa kama ni makoti. Hili eneo mbona lilikuwa mwisho ni pale tu. Lakini umezidi kabisa mpaka maeneo haya. Hakuna hata barabara kupitia gari. Hebu niambie. Nani kwanza unakokwambia ulime mpaka huko? Alikwambia kama ulime upande pale vitu mpaka huko nani?
Sasa hii si eneo la kwangu.
Usibishane na serikali. Usibishane na mtu wa serikali. Kwa nini unazidisha mpaka huku unalima lima ovyo? Maana yake nini? Eneo la kwako hili?
Baba. Mimi kwanza nitake samahani kwa sababu hili shamba unavyosema sijui kiwanja nimezidi barabara, hii sio mali yangu. Mimi shamba boy.
Na shamba boy sawa, ni shamba boy. Lazima mwenye shamba akueleze mipaka ya hii shamba. Unatakiwa ulime hapa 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 hapa. Unalima kule mpaka barabarani, umepanda nani maharage si kunde mpaka barabarani humo umepanda.
Ninaona hapa dada unapotea, unabwagaja bwagaja vitu visivyokuwa na sababu. Ngoja muite mwenyewe aje mmalizane.
Unajibu hivyo serikali, si ndio? Unanijibu hivyo, si ndio maana yake? Haya, mpigie wewe mwenye kiwanja aje, alafu nikupe adabu. Nikuonyeshe kwamba mtoto anatakiwa awe hivi.
Adabu inamhusu yule au mimi?
Inakuhusu wewe kwa sababu kwanza umelima kwenye barabara, alafu unajibu jeuri. Unajua kama unajibu unaongea na nani hapo? Unajua mimi ni nani? Unajua unaongea na nani?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Samahani, unaweza kuja nyumbani hapa?
Ana cheo gani huyu? Mheshimiwa huyu? Mimi ndo mheshimiwa.
Njoo, njoo, nina shida haraka, njoo.
Mwambie aje kwenye shamba lake unapofanya kazi nyumbani wako.
Hapa napolimaga nani miogo hapa.
Wewe mweoni.
Amesema anakuja.
Ushampigia anakuja. Sasa ngoja nikupe kwanza, nikuoneshe kwanza sometime adabu. Maana wewe
Sasa
unapokuwa na mtu wa serikali, ngoja kwanza, unapokuwa na mtu wa serikali unatakiwa utii sheria.
baba. Baba mzee, unanihamishia kesi, utanipa kesi.
Unatakiwa tulia.
Utanipa kesi. Mzee, tunagawana vile.
Ngoja, ngoja mzee.
Pumbavu.
Mwenye mali hiyo. Sio fimbo unanipiga mimi, mpige huyu hapa.
Huyu ndo mwenye kiwanja.
Ndio mwenye kiwanja.
Sasa hizi mzee wangu.
Nzuri nzuri mwanangu.
Umeona kaka, kaja hapa anasema kwamba oh, hapa inatakiwa barabara, aweke barabara. Maana eti hapa uwanja ni umezidi hapa.
Hapa.
Uwanja tumezidi hapa.
Wewe unanisingizia.
Na vile vile kanitukana, kanitukana mpaka matusi ya nguoni.
Mama, jamani, jamani, afande haki ya Mungu, huyu mtoto muongo. Nimemkuta pale anachimba chimba miogo. Nikamwambia miogo kama imekomaa, nichimbie mmoja na mimi nionje. Akasema no problemu. Naona bwana. Nikamwita njoo kijana. Hili eneo vipi kuna linauzwa ninunue huyu.
Kaka.
Nimemwambia hivyo.
Kaka.
Nimekutukana mie.
Kaka.
Yeah.
Wanasemaga kweli mtu mkubwa dawa. Huyu dawa huyu.
Sawa mzee wangu. Kwani mzee wewe unataka upitishe barabara?
Nani?
Wewe.
Nimeshida baba mimi greda.
Okay. Wewe mzee nani kwani? Nani kwenye kiwanja hichi au mtaa huu nani? Hebu tutambuane kwanza.
Eti mtu wa serikali.
Okay. Wewe mtu wa serikali?
Samuel
Ndio.
Wewe uko kitengo gani serikalini?
Mimi mtu wa serikali kama mtu wa serikali ni raia wa serikali. Sio kama nafanya kazi serikalini. Mimi ni raia, serikali wananitambua mimi raia wao.
Ha. Okay.
Umeone sasa?
Sasa wazee kama nyie tunawatafuta sana ambao wanaharibia haribia, wanakashifu sana serikali. Wazee kama nyie na mko wengi sana.
Sasa mimi hiyo kashifa iko kashifa niko wapi hapo? Kusema mimi mtu wa serikali.
We mtoto we, umeona we mtoto, we mtoto we.
Ngoja kijana, ngoja.
We mtoto we. We.
Huyu tutamalizana naye.
Ah.
Sikiliza mzee wangu. Wewe tunamalizana na wewe, tunaenda moja kwa moja kituoni.
Nakosa gani?
Wewe ni mhalifu na unakashfu na unanyanyasa sana raia. Mimi ndo mwenye hichi kiwanja.
Wewe mtoto we. Wewe mtoto utapata laana, utapata laana wewe mtoto.
Nimekurudishia Bangladesh Kapromondo.
Iya, iya.